Hello, everyone.
Habari kila mmoja.
Our seats are empty here,
Viti vyetu viko tupu hapa.
but I'm so thankful to be able to talk to you who are on the screen.
Nina shukrani kuweza kuongea na wewe kupitia screen, na naamini watu wengi wapo pamoja nasi hapa.
I'm so thankful that many young people are with us here. I think the most important thing in our life is the heart.
Na kitu cha muhimu katika maisha yetu ni moyo.
When you cook, you cook a good food and you eat it, right?
Unapopika unapika chakula kizuri na unakula, si ndio?
Even in the world of the heart, if you create a heart that you want,
Hata pia katika ulimwengu wa moyo, ukiumba moyo unaotaka, ukipika moyo wako kwa njia unayopenda, utakuwa na furaha kiasi gani?
if you cook your heart the way you want it, how happy that would be. People, they know how to cook a good and tasty food
Watu hawapiki vyakula kama vitamu
because people that cannot decorate their heart in a beautiful and happy way, many people, they become angry, they fight, and they suffer, and they hate, and they also love.
kwa sababu watu hawawezi kupamba mioyo yao kuwa na furaha. Watu wengi hawana furaha, wanateseka, wana chuki, wana hasira.
And these are the things that lead our lives.
Haya ndiyo mambo yanayoongoza maisha yetu.
What it really explains well the world of the heart, it is the Bible.
Lakini kikuelezea vizuri kuhusu ulimwengu wa moyo kupitia Biblia.
Bible deeply penetrates the heart of God, heart of man, and it talks about the world of the hearts.
Biblia kwa kina imeelezea moyo wa mwanadamu, inaelezea kuhusu ulimwengu wa moyo.
And I'm recognized as a specialist in this field.
Na mimi ni kama mtaalam katika sehemu hii.
And as many people around the world get through this mind education course, especially they are going to develop their ability to think and also the self-control and their ability to interact with others.
Na watu ulimwenguni wakipata kozi ya elimu ya ufahamu wanaweza kujifunza kufikiria, hata pia uwezo wa kujitawala, na wanaweza kuongoza wengine.
When they come to improve those skills, they'll be able to make the people around them happy with them.
Wakiwa na ujuzi thabiti wanaweza kusaidia watu wengi wanaowazunguka.
Tonight we will read the word in 2 Kings chapter 4.
Jioni hii tutasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4.
We'll see 2 Kings chapter 4. I'll read from verse 1.
Wafalme wa Pili sura ya 4 nitasoma kuanzia mstari wa kwanza.
Please open your Bible to 2 Kings chapter 4.
Tafadhali ufungue Biblia yako Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7 nitasoma.
I'll read from verse 1 through 7. Now there cried a certain woman of the wives of the sons of the prophet unto Elisha, saying, Thy servant my husband is dead, and thou knowest that thy servant did fear the Lord, and the creditor is come to take unto him my two sons to be bondmen.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, na unajua kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia anakuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
And Elisha said unto her, What shall I do for thee? Tell me, what hast thou in the house? And she said, Thy handmaid hath nothing, not anything in the house save a pot of oil.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
And he said, Go borrow thee vessels abroad of all thy neighbors, even empty vessels borrow not a few.
Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache.
And when thou art come in, and thou shalt shut the door upon thee and upon thy sons, and shalt pour out into all those vessels, and thou shalt set aside that which is full.
Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimimine mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge.
So she went from him and shut the door upon her and upon her sons, and who brought the vessels to her, and she poured out.
Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, nao akamletea vile vyombo na yeye akamimina.
And it came to pass, when the vessels are full, that she said unto her son, Bring me yet a vessel. And he said unto her, There is not a vessel more. And the oil stayed.
Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma.
Then she came and told the man of God, and he said, Go sell the oil and pay thy debt, and leave thou and thy children of the rest.
Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta hayo, ulipe deni yako, nayo yaliyosalia ujatumie wewe na watoto wako.
Read up to verse 7. As I read the Bible, what really surprised me,
Nimesoma hadi mstari wa 7. Na nikisoma Biblia kitu cha kushangaza ni
I just thought the Bible to be an ancient story.
nilifikiria Biblia ni hadithi tu.
But one day as I read the Bible, I thought to myself, how could the Bible describe my heart like this?
Lakini siku moja niliposoma Biblia niliweza kujiuliza mwenyewe, ni kivipi Biblia inaelezea moyo wangu?
Oh, this is why my heart was so dark.
Moyo wangu ni wa giza.
If I change my heart this way,
Kama nikibadilisha moyo wangu namna hii, moyo wangu utakuwa kama hivi.
then my heart would go like this.
As I learned this truth, I was so amazed.
Nilipojifunza hii ukweli nilikuwa nastaajibika sana.
From then on, I was able to live a happy life,
Kuanzia wakati huo nikaishi maisha ya furaha na nikawa ni mtu nayeleta furaha kwa watu wengi.
and I became a bringer of happiness to many people. Once there was a middle-aged woman who came to our church.
Kuna wakati kulikuwa na mwanamke mwenye umri wa kati alikuja kanisani kwetu.
When she had been in our church for about a month, she received forgiveness of sin.
Alipokuwa kanisani kwetu kwa mwezi mmoja akapokea msamaha wa dhambi.
Many people today, although they go to church, there's no one who does not sin.
Watu wengi leo ingawa wanaenda kanisani, lakini hamna ambaye hana dhambi.
They tell lies, they hate others, or they commit theft, and many other sins that they commit.
Wanasema uongo, wanachukia wengine, wanaiba, hata wanatenda dhambi nyingi.
In fact, they sin pressed down on their hearts.
Kweli dhambi imeweza kukaa ndani ya mioyo yao.
But the reason why they go to church is to receive forgiveness of sin.
Lakini sababu wanaenda kanisani kwa ajili ya kupokea msamaha wa dhambi.
But in certain churches, even if you go to the church for 20, 30 years, they wouldn't give you the forgiveness of sin.
Lakini kuna kanisa ingawa utaenda kanisani miaka 20 lakini hawakupatii huu msamaha wa dhambi.
But there are churches where you could learn the forgiveness of sin and live a bright and radiant life.
Lakini kuna kanisa ambalo linaweza kukufundisha msamaha wa dhambi ukaishi maisha ya ngavu na ya safi.
When this lady spent about a month in our church, she came to receive forgiveness of sin.
Huyu mwanamke alipokuja kanisani kwetu akapokea msamaha wa dhambi.
One day she came to me for counseling.
Na siku moja akaja kwangu kwa ajili ya ushauri.
I talked with the woman.
Nikaongea na huyo mwanamke.
She said she got divorced with her husband about 2 years ago.
Anasema alitalakiana na mume wake miaka 2 iliyopita.
I asked her, why did you get divorced?
Nikamuuliza, kwa nini ulitalakiana?
She said, our characters does not fit one another at all.
Akasema tabia zetu haziendani kabisa.
I kind of laughed.
Nikacheka.
What do you mean you have different character? Does that make sense if you get divorced for that?
Inamaanisha nini kuwa na tabia tofauti ndio mtalakiane kwa sababu ya hiyo?
Oh, Pastor, you say that because you don't know him. If you live with him, you'll be sick of him.
Mchungaji, unasema hivi kwa sababu hujui kama ungeweza kuishi na yeye ungechoka yeye.
You may have different character, but that doesn't mean you can get divorced.
Sio kwa sababu mna tabia tofauti ndio muweze kutalakiana.
I told her, do you have television in your house?
Nikamwambia uko na TV nyumbani kwako?
Of course I do have television in my house.
Akasema ndiyo nina TV nyumbani.
You turn on the TV, if the volume is too loud, do you just toss it out?
Nikamwambia kama ukiwasha TV sauti ni ya juu, je, unaivunja tu?
No. What do you do then?
Hapana. Unafanya nini alafu?
You adjust the volume, right?
Je, si unapunguza tu sauti?
Yes, I do.
Ndiyo nafanya hivyo.
If the volume is too loud, you just adjust the volume down.
Kwa sababu sauti ni ya juu, basi ninaipunguza tu sauti chini.
If it's too low, you adjust the volume up.
Wakati ule kama iko chini, wakati ule unaipandisha.
You have an air conditioner in your house?
Je, uko na kiyoyozi nyumbani?
Oh, yes, I do.
Ndiyo ninayo.
If it's too cold,
Kama ni baridi sana, je, unaitupa tu chini?
do you toss it out? No, you don't. You adjust the temperature.
Haufanyi, si ndio? Unapunguza tu hali ya.
Think about this.
Fikiria kama hivi.
Air conditioner, television, they're very cheap, machine compared to man.
Hiyo kiyoyozi hata TV ni vitu vya bei rahisi sana kuliko mwanadamu.
Man, we are man, made we are a very delicate way.
Sisi ni wanadamu na tumeumbwa katika hali ya ajabu sana.
We're made in a very well-made way.
Tumetengenezwa katika hali ya ubora.
Even those cheap, air conditioner and television, you can adjust the volume and temperature.
Hata vitu vya bei rahisi unaweza kuvipunguza, hata kupunguza joto, hali ya joto.
God made us, we human beings, in a very delicate way.
Mungu alituumba sisi wanadamu kwa jinsi ya ajabu sana, lakini kwa sababu watu hawajui ulimwengu wa moyo,
Because people, they don't know the world of the heart. If they could, adjust their heart lower, if they could make it higher,
wanaweza tu kuweka mioyo yao chini, wanaweza kupandisha mioyo yao juu.
they could adjust their heart like that. But why did you get divorced?
Wanaishi maisha yao kama hivi, lakini kwa nini wewe umetalakiana?
I told her.
Nikamwambia.
Then she was surprised.
Na akashtuka.
Or is your husband got married to another woman?
Je, mume wako ameoa mke mwingine?
No, not yet.
Ah, bado.
You should get reunited again.
Lazima muunganike tena.
Yes, she said.
Ndiyo, akasema.
No, that couple came to see me,
Hao wapenzi wakaja kuniona mimi.
and I met the husband.
Alafu nikakutana na mume.
She was a very smart one.
Alikuwa ni mwelevu sana.
One day the husband told me,
Alafu mume aliponiambia,
Pastor, do you know why I got divorced?
mchungaji, unajua kwa nini tulitalakiana?
I heard that it was because of your character difference. That's not true, Pastor.
Nimesikia kwa sababu ya tabia zenu tofauti. Sio kweli mchungaji, kwa nini mmetalakiana?
Then why did you get divorced? Because I'm so good.
Kwa sababu mimi ni mzuri sana.
I thought I could live without my wife.
Nilifikiri naweza kuishi bila mke wangu, lakini unajua mke wangu yeye ni bora mara 5 kuliko mimi.
But you know why my wife? She's 5 times better than I am. That's why we could not help but to get divorced.
Hivyo ndio maana haikuweza kusaidia zaidi ya kutalakiana.
Those outstanding, good people, they get divorced easily.
Tulikuwa katika kuelewa watu wazuri ndio wanaweza kutalakiana kwa urahisi, kwa sababu ni wazuri sana, kwa sababu mimi ni mzuri.
Why? Because they are so good. Because I'm good. I can get any better woman than you.
Ninaweza kupata mwanamke yoyote bora kuliko wewe.
That's why people, they get divorced.
Hivyo watu ndio wanafikiria.
So So after getting reunited again,
Baada ya kuunganika tena,
they are living very happy life again.
wanaishi maisha ya furaha tena.
Their children are so happy that their parents got reunited again.
Watoto wao wanafurahi sana kwa sababu wazazi wao wameunganika.
Their parents-in-law, they're so happy too.
Wazazi pia wana furaha.
When I see their family, the whole family is very happy about this.
Nikiangalia familia yao, familia nzima wana furaha.
Everyone, do you want me to talk about this?
Je, kila mtu unataka niongee kuhusu hii?
I'm a pastor.
Mimi ni mchungaji.
I wonder why people are not becoming a pastor. What fun are they living with?
Ninashangazwa kwa nini watu hawawe wachungaji.
Try to become a pastor.
Kitu gani cha kufurahisha?
You may have difficulties. There may be some hard stuff.
Ukijaribu kuwa mchungaji utakuwa na ugumu, utapitia njaa.
No, I think that's that same thing for every job.
Ni kama kila kazi.
Now, there are people suffering in sin but who receive forgiveness of sin, like the couple.
Kuna watu ambao wanateseka katika dhambi, wanapokea msamaha wa dhambi kama huyu mke na mume.
The couple used to have a conflict, but they got reunited and they became happy again.
Huyu mke na mume walitarakiana, lakini baadaye wakaunganika tena.
Other than them, there are people who are playing gamblings, who are playing video games, but they changed and they became happy again.
Zaidi ya wao kuna watu wanaocheza kamari, wanaocheza michezo, wanabadilika, wanaishi maisha mengine.
And there was a film that was very famous in Korea,
Hata kuna hiyo filamu ambayo ni maarufu sana Korea, na hiyo filamu inavutia sana.
and the film was very interesting. The main character of the film was Pastor Ki-sung Kim.
Na huyu mhusika mkuu wa filamu ni mchungaji Kim Ki-sang.
He was involved in murder case,
Alihusishwa na hiyo kesi ya uuaji na akafungwa gerezani.
and he was imprisoned. He was sentenced to death in the beginning,
Aliweza kupewa kama hiyo hatia ya kufa, lakini aliweza kama kukata rufaa, alafu akafungwa kama miaka 16.
but as he appealed in the second case, he got the 16 years of imprisonment. During his stay in prison,
Wakati alipokuwa akikaa gerezani,
in the same cell, there was another prisoner.
selo hiyo hiyo kulikuwa na mfungwa mwingine.
This prisoner that he was in the same cell, he had shot some people, 6 people to death.
Hata wakati ule huyu mfungwa mwingine alikuwa katika hiyo selo, alipiga, aliua watu 6 hadi kufa.
So he was sentenced to death. But they were sharing the same cell, but he was so natural in the prison.
Walikuwa wakikaa katika hiyo selo moja, lakini walikuwa tofauti.
But he saw him reading the Bible every day.
Yeye alimuona kila siku anasoma Biblia.
So he began to talk to him little by little.
Akaanza kuongea na yeye kidogo kidogo.
So he asked him whether he was afraid or not.
Akamuuliza kama anaogopa au la, kwa nini hakukata rufaa?
Why didn't you appeal? I committed murder. I deserve it. I don't have to reduce my punishment.
Nimeua, ninastahili, siwezi kupunguza adhabu yangu.
But his life was so different in his eyes.
Lakini maisha yake yalikuwa ni tofauti sana machoni pake.
So he had killed 6 people in the prison.
Ameua watu 6 gerezani
And he didn't know when he was going to sentence to death.
na alikuwa hajui lini atahukumiwa hadi kufa.
Didn't know when he was going to get executed. But he was still peaceful in his heart.
Lakini alishashtakiwa, lakini alikuwa na amani sana moyoni mwake.
So he asked him, how did you do that?
Akamuuliza, umefanyaje hii?
He said, it's because I believed Jesus and received forgiveness of sin in my heart. Oh, I see.
Akasema, kwa sababu ninamwamini Yesu Kristo na nimepokea msamaha wa dhambi.
And if you were about to talk about the forgiveness of sin, he explained it one by one.
Je, unataka tuongee kuhusu msamaha wa dhambi? Akaanza kumwelezea moja badala ya nyingine.
This man, he had never been to church before in his life.
Huyu mtu hakuwahi kwenda kanisani maishani mwake.
He had no idea at all what he was talking about.
Hakuwa na wazo lolote anaongelea kuhusu nini.
Could you please explain more? I cannot understand what you're saying.
Akamwambia, tafadhali uelezee zaidi, sielewi kile unachoelezea.
He was trying to explain, but he could not understand what he was saying.
Lakini ingawa alijaribu kumwelezea, lakini hakuelewa kile anachoelezea.
Because he knew nothing about the Bible.
Lakini hakufanya chochote zaidi ya
Then this prisoner said, oh, you don't understand what I'm saying.
kuja na Biblia. Basi huyu mfungwa akasema, hauelewi kile ninachoweza kukwambia.
And he took out a book from his bosom.
Akaenda hadi katika
The title of the book was The Secret of Forgiveness of Sin and Being Born Again. It was written by me.
wakati ule akampatia kitabu cha Siri ya Msamaha na Kuzaliwa Mara ya Pili, kitabu kilichoandikwa na mimi.
This man, he has shot 6 people to death in the military, and he came to prison.
Huyu mtu aliua watu 6 kule jeshini na akawekwa gerezani na alihukumiwa hadi kufa.
He was sentenced to death. He was waiting for the execution, but he read the book as he was waiting.
Alikuwa akisubiri kama kuhukumiwa, lakini wakati ule alisoma hii kitabu, na hicho kitabu ni Siri ya Msamaha wa Dhambi na Kuzaliwa Mara Pili, na mwishowe akapokea msamaha wa dhambi.
He read this book on the forgiveness of sin. And he came to receive forgiveness of sin. He was so peaceful in his heart in the prison.
Kwa hiyo alikuwa na amani sana ingawa alikuwa gerezani.
So So this man Kim Ki-sung, he heard about this forgiveness of sin from him, and him too, he committed a lot of sins and he made others suffer.
Huyu Kim Gisang aliposikia pia hata yeye ameua watu wengi, hata alikuwa akiteseka, hakuwa na njia nyingine, alikuwa tu akiua kama watu.
But he had no other way. So he was just shouting out to people. We lived once, not twice. I'm not afraid of death.
Tunaishi mara moja, sio mara mbili, siogopi kifo.
So no one could actually deal with him in the prison.
Hakuna mtu aliyeweza kushughulika naye gerezani.
One day,
Siku moja
he went to the boiler room because he was working there.
akaenda katika sehemu ya kuchemshia kwa sababu alikuwa anafanya kazi.
There was a long iron bar with which he was putting in those firewood.
Hata kulikuwa kama na chuma kikubwa ambacho kiliwekwa katika hizo kuni.
One thought came in his mind.
Wazo moja likaja katika fikra zake, akaiweka katika moto.
He put it in the fire, and there was a small hole in the cement hall, and he put it in his pulled and back, pushed and back, and he cut this about 10 centimeter long iron bar,
Alafu kulikuwa kama na hiyo shimo, wakati ule akaikata kama sentimita 1 akaifukia chini.
and he buried it in the ground. And whenever he had time, he began to sharpen it.
Na wakati huo kila akiwa na muda alikuwa kama anaichonga.
When he sharpened it for about a month, it became a sharp knife.
Na wakati ule alipokuwa akiichonga kikawa kisu kikali.
Holding that in his hand, he was walking in the corridor of the prison.
Alikuwa amekishika mkononi mwake akitembea katika korido ya gerezani.
He came across one jailer that used to bug him.
Akaja kwa huyu mlinzi mmoja alikuwa akimsumbua.
And he put his arm around his shoulder and put the knife on his neck.
Akamshika kama kabali, akaweka kisu katika shingo yake.
Oh, what is this? What is this? What are you doing here?
Hii ni nini? Hii ni nini? Unafanya nini hapa?
Keep quiet.
Akamwambia kaa kimya.
And he went to one cell and he brought him in and he locked the door from the inside.
Akaenda katika selo moja, akamuingiza ndani, akafunga kwa ndani.
And he said, I don't like this world.
Akamwambia sipendi huu ulimwengu.
Maybe next world will be better than this world.
Labda ulimwengu ujao ni bora kuliko huu ulimwengu.
I want to go to the next world, but I don't want to go there alone.
Nataka kwenda ulimwengu mwingine na sitaki kwenda kule peke yangu, nataka nikuchukue wewe pamoja.
I want to take you along with me. And the jailer began to tremble so hard.
Kwa hiyo huyu mlinzi alikuwa akitetemeka sana.
And there was such a noise in the prison that one jailer was about to die.
Na kulikuwa na kelele kule gerezani.
And because he locked the door from inside, and he made the jailers just stay on their knees.
Kama mlinzi mmoja anatakiwa kama kufa kwa sababu amefunga mlango kwa nje, kwa ndani. Wakati ule hata watu wanapiga magoti, anasema kama mkisogea nitamuua huyu.
And he said, if you move a muscle, I'll kill him right away. So but actually, the people in the prison, they had to save the jailer.
Hata wakati ule kama watu gerezani walikuwa wanahitaji kumuokoa huyu, ilikuwa ni asubuhi mapema, walifikiri sasa amelala.
It was early in the morning. They thought he must be sleeping by now, they thought.
Kafikiria hivyo.
And these jailers, they brought big pillar and they began to, they hit the wall with it.
Halafu hawa walinzi wakaleta kama nguzo kubwa, akampiga na akaanguka.
And the wall fell on them. And they fell on those two people in the cell.
Halafu wakaanguka hao watu wawili, ingawa waliumia kidogo.
They got hurt a little bit. But since that incident, no one could actually touch the man.
Lakini kuanzia ajali hiyo hamna mtu aliyemgusa.
Oh, now I can live here.
Akasema sasa naweza kuishi hapa.
That's how he was. But sometimes he would also have the remorse of the conscience because of people who suffered because of his sin.
Hivi ndivyo alivyokuwa, lakini muda mwingine alikuwa na dhamiri watu wanateseka kwa sababu ya dhambi, lakini kwa sababu hakuna njia nyingine,
But because he had no other ways, he would just try to pretend that he's so good and bold that, oh, we live once, not twice.
alifikiri kwa sababu yeye ni mzuri, basi alisema tunaishi mara moja tu, sio mara mbili.
Once there was one people trying to stab him with a knife.
Basi siku moja akamtishia mtu na kisu, na alikuwa na damu katika mikono yake,
He held a blade with his hand. Because he held the blade with his hand, his hand began to bleed.
na wakati ule mikono yake ikaanza kutoka damu,
The one who came to stab, his face turned so red. Okay, before you kill me, I'm going to kill you.
na wakati ule uso wake ukabadilika kuwa kama mwekundu.
So he was so frightened. I'm not afraid.
Akasema wakati ule kansoba, utaniua mimi, hata mimi siogopi.
That's how he was. But when he's quiet alone,
Hivi ndivyo alivyokuwa alipokuwa peke yake kimya.
whenever you think about the family who suffered because of him, he began to have this remorse of conscience. But he had no other way to get rid of those conscience.
Kila wakati akifikiria familia yake inateseka kwa sababu yeye, akaanza kurudi katika dhamiri yake.
But here was a man who killed many people who received the forgiveness of sin.
Lakini hapa kuna mtu aliyeua watu wengi amepokea msamaha wa dhambi.
So here he had this heart wanting to, he was dying to receive forgiveness of sin too.
Hata hapo alikuwa na moyo huu, yeye alikuwa anakufa, anataka kupokea msamaha wa dhambi pia, kwa sababu hakuwahi kuhudhuria kanisani hapo zamani, kwa hiyo ajui mambo ya Biblia,
But because he had never been to any church before, because he didn't know the biblical terms, he could not understand what he was explaining.
na alikuwa hawezi kuelewa kila anachoelezewa.
Please try to explain in more simpler way.
Tafadhali ujaribu kuelezea kwa njia rahisi, haijalishi vile anaelezewa, hakuweza kuelewa.
No matter how well he explained, he could not understand it. Then the prisoner said,
Alafu huyu mfungwa akasema,
you are not getting me at all.
haunipati kabisa.
And he took out a book.
Na akachukua kitabu.
The title of the book was The Secret of Forgiveness of Sin and Being Born Again.
Jina la hiyo kitabu ni Siri ya Msamaha wa Dhambi na Kuzaliwa Mara ya Pili.
To Today, the title of the book change is This is How I Am Freed from Sin.
Leo kitabu hiki kimebadilika vile nimeweza kuwa huru mbali na dhambi.
When he heard from him, he could not understand, but as he read, he could understand little by little.
Aliposikia kuweza kumwelewa, lakini alipoanza kusoma alielewa kidogo kidogo na akaanza kusoma hicho kitabu.
And he began to read the book. It was noon, 1 p.m., 2 p.m., 3 p.m., 5, 4, 6, 7,
Ikawa mchana,
8 p.m., 9 p.m., 10 p.m.
10, saa 4, saa 9, saa 3 usiku.
Now everybody else fell asleep, but he was still reading the book.
Ingawa kila mmoja alikuwa amelala, lakini bado alikuwa anasoma hiki kitabu, na katikati ya kusoma hicho kitabu akaona hii inamaanisha nini?
He was in the middle of reading. What does this mean? Oh, please. Oh, what does this mean?
Hii inamaanisha nini?
I'll explain tomorrow. Oh, please, I'm sorry.
Nitakuelezea kesho, tafadhali thamani, tafadhali nielezee.
Please explain. You know this.
Unajua hii inamaanisha hivi.
It means that. He understood it.
Akaweza kuelewa.
So gradually he could understand the book.
Kwa hiyo moja kwa moja akaweza kuelewa hicho kitabu.
Without looking back, he was so into reading the book, he began to read the book.
Basi alipoangalia alikuwa ameingia katika kitabu, akaanza kusoma hicho kitabu.
As the day broke, the sun was rising.
Jua linapozama, jua linapotokea, kama ndoto ikatokea.
Some dreamlike thing happened. As he read the text of the book,
Na aliposoma hiyo teksi za kitabu,
he came to believe that his sins were forgiven by the blood of Jesus.
alifika wakati akaamini dhambi zake zimesamehewa kupitia damu ya Yesu.
He wanted to scream and shout.
Alitaka kupiga kelele,
I committed this dirty sin.
nimetenda dhambi hizi chafu, mimi ni mchafu mwenye dhambi, mimi ni mtu muovu tu, ninastahili kwenda jehanamu,
I'm a filthy sinner. I'm such an evil person. I deserve hell. But my sins are forgiven by the blood of Jesus on the cross.
lakini dhambi zangu zimesamehewa kupitia damu ya Yesu Kristo msalabani.
He couldn't stand the joy.
Hakuweza kuzuia hii furaha, hakuweza kuzuia kama shukrani.
He couldn't stand the thankfulness. How can I explain this?
Anawezaje kuelezea?
He laughed.
Alikuwa akicheka, analia, alifurahia.
He cried. He rejoiced. He didn't know what to do about it.
Hakujua kitu gani anaweza kufanya kuhusu hilo.
From that moment on, he began to change.
Kuanzia wakati huo akaanza kubadilika.
He spent 16 years in prison.
Alitumia muda wa miaka 16 kukaa gerezani,
3 months before he was about to get discharged from the prison, he wrote a letter to his father.
na miezi mitatu kabla ya kutolewa gerezani akaandika barua kwa baba yake.
Father, your bad son is at last getting out of the prison after 16 years.
Baba, mtoto wako mbaya mwishowe anatakiwa kutoka baada ya kukaa gerezani miaka 16.
I want to bow down before you, Father.
Nataka kukwambia baba, ninakuandikia hii barua.
I'm writing you this letter. He also wrote to his friends.
Pia aliwaandikia marafiki zake.
Hey guys, let's get together sometime.
Hey, watu wangu, ngoja tuwe pamoja wakati fulani.
I was in prison for 16 years.
Nilikuwa gerezani kwa muda wa miaka 16, lakini mwishowe niko nje.
Eventually, I'm out. And as he was thinking about this, he came across a thought, one thought.
Vile alivyokuwa akifikiria kuhusu hili, wazo moja likamjia.
There were three best people in prison.
Kulikuwa na watu aina tatu gerezani, kama kiongozi wa Kikristo, kiongozi kama wa Buddha na kiongozi wa Catholic.
The leader of the Christian meeting in prison, leader of the Buddhist meeting in prison, leader of the Catholic meeting in prison. These three prisoners, they were considered to be saints in the prison.
Hawa wafungwa watatu walihesabiwa kama watakatifu gerezani.
After serving their sentence in prison, when they were getting discharged, as they're greeting other prisoners, they would say, I'm not going to come back.
Baada ya kutumikia miaka yao gerezani, wakati ule wafungwa wengine wanasema sasa sitorudi tena, mikono yangu imeoshwa sasa.
No, my hands are washed now. Because when they were in prison, they could not commit any crime.
Kwa sababu walikuwa gerezani hawakutenda uovu wowote, kwa sababu yote yamefanyika.
And because they're all done, they thought they changed. But once they're out, they would come back.
Walifikiri wamebadilika, lakini wakitoka tu nje wanarudi tena.
So this man, he thought about it.
Basi huyu mtu akafikiria kuhusu jambo hilo.
You know, that Christian leader, Buddhist leader, Catholic leader, they're like sheep.
Hawa kiongozi wa Katoliki, hata Christian, hata pia Buddha walikuwa kama kondoo, wote walikuwa, lakini mwisho wamerudi baada ya miezi mitatu, miezi sita, au mwingine alirudi hata baada ya mwezi mmoja.
They would all come back. Some people, they would come back after 6 months. Some people 3 months. Those who are impatient, they would come back after 1 month. Those are even more impatient, they would come back, they'll go out in the morning, come back in the night.
Hata mwingine kama ametolewa asubuhi amerudi usiku.
When it came to think about that, if I go out of the prison and have a drink with my friends,
Alifikiria kama hivi, kama nikienda nje ya gereza nikikutana na marafiki zangu nikinywa pombe naweza kurudi tena gerezani, na nitaishia maisha yangu kukaa gerezani.
I may end up coming back to the prison. I'm going to end up my life in prison. Once I get out of the prison, what can I do so that I will not come back?
Je, wakati nikitoka gerezani nitafanya nini ili nisirudi tena gerezani?
But most prisoners, when they get out of the prison, they would think that my heart is changed. But once they're out, they would come back.
Wafungwa wengi wakitoka gerezani wanafikiri wamebadilika, lakini mwisho wanarudi tena gerezani.
So I'm going to end my life in prison, but I don't want to come back here.
Muda wangu umeisha, lakini sitaki kurudi hapa.
Because of that, they would be worried about it.
Basi kwa sababu ya hii alikuwa na wasiwasi, na alipofikiria kuhusu hilo
But as he thought about that, he thought to himself that, oh, I cannot do it by myself.
akafikiria, mimi siwezi kufanya mambo haya mimi mwenyewe.
If I could find a mentor who can help me,
Kama nikitafuta kiongozi atakayeweza kunisaidia, na sitoweza tena kurudi hapa.
I maybe then wouldn't come back here. But he had no idea who could be his mentor.
Lakini hakuwa na wazo nani atakuwa kiongozi wake.
That's when we remember the author of the book that he read and he wrote to the author, and one day I got that letter.
Hapo ndipo akakumbuka mwandishi wa hicho kitabu, basi akaweza kuandika barua kwa huyo mwandishi.
He explained his situation in the letter. Once I'm out of the prison,
Siku moja nikapokea hii barua, akawa akielezea wakati nikiwa nimetoka gerezani.
according to the people that I've seen so far, they almost all of them, they came back to prison.
Kulingana na watu ambao nimekutana nao, wengi miongoni mwao wamerudi gerezani, lakini mimi pia naweza kurudi gerezani.
And I think I'm going to come back to prison. That's the kind of person I am.
Mimi ndio mtu wa namna hii.
But Pastor, as I read your book, I received the forgiveness of sin.
Mchungaji, niliposoma kitabu chako nimepokea msamaha wa dhambi.
Could you please guide me
Tafadhali unaweza kuniongoza nikitoka nje ya gereza?
when I'm out of the prison? Okay, you can come to see me in my church.
Sawa, unaweza kuja kuniona kanisani kwangu.
I was in Daejeon back then.
Wakati huo nilikuwa kanisa la Daejeon, na akaandika barua hiyo kwa baba yake.
So he wrote another letter to his father. My respecting father,
Baba yangu nayekuheshimu, ninaomba msamaha.
I ask for your forgiveness. I'm afraid that I may come back to prison once I'm out.
Ninaogopa kama nitarudi gerezani wakati nimetoka,
I'm trying to receive this guidance from one pastor that I know.
na kwa nataka kupokea uongozi kutoka kwa mchungaji ambaye ninamjua.
So let me come to see the pastor first before coming to see you, Father.
Kwa hiyo nataka kuonana na huyo mchungaji kabla sijaonana nawe.
So he got a letter from his father.
Basi akaandika barua hiyo, akasema, babake akasema, ninakukumbuka sana mwanangu.
I miss you, son. However, if you found a pastor who can lead you well, you can go see him.
Hata hivyo, kama umepata mchungaji anaweza kukuongoza, unaweza kuonana naye.
Although I miss you so much, but I'll try to endure it because we're going to see one another anyway.
Ingawa hata mimi nimekukumbuka sana, lakini nitaenda kuvumilia, lakini nitaonana hata hivyo.
So when he got discharged from the prison, he came to my church.
Kwa hiyo alipotoka gerezani akaja kanisani kwangu na akakaa mwaka mmoja kanisani kwangu.
He spent 1 year in my church. There was some empty, vacant room in our church. He stayed there in the room.
Kulikuwa na chumba kama tupu, akakaa hapo katika hicho chumba.
This man, he was so happy.
Huyo mtu alikuwa na furaha sana.
Oh, it's already been 2 months. I'm not in prison yet.
Alikuwa na wasiwasi kwa miezi miwili.
I'm not in prison yet, yeah, right? I'm still in the church, right?
Akasema sasa sijarudi gerezani, bado nipo kanisani.
3 months, 4 months.
Miezi mitatu, miezi minne.
After 5, 6 months, he was so happy.
Baada ya miezi mitano, miezi sita alikuwa na furaha sana.
If it was not for this church, I would have gone back to prison already.
Kama sio hili kanisa ningerudi gerezani tayari.
1 year passed, but he was not in prison yet.
Mwaka mmoja umepita, bado hajarudi gerezani.
He would wash and clean the restrooms in Korea, in church, and he would get rid of all the trash in the church.
Alikuwa akisafisha vyoo kanisani, alikuwa akikusanya uchafu wote, hata alikuwa akisoma Biblia.
He read the Bible. He changed so much. After 1 year,
Alibadilika sana. Baada ya mwaka mmoja
I told him to join our missionary school.
nikamwambia ajiunge na shule ya Mission School, na baada ya kuhitimu katika hiyo shule,
After graduating from missionary school, the day that he graduated, there was a beautiful sister in our church, and he got married to that sister.
wakati wa pongezi kulikuwa na msichana mrembo kanisani, akapata kufunga ndoa na huyo mwanamke na akapata watoto wa kiume na ana furaha sana sasa.
And he got his sons, and he's so happy now. One, we broadcasted our stuff on TV and Russian TV station.
Hata tunaporusha mahubiri yetu kupitia kituo cha television cha Urusi, hata nikaongea na huyu kiongozi wa hiyo kituo cha TV, nikaongea kuhusu mchungaji Kim Gisang.
I talked with the president of the TV station. I talked about Pastor Ki-sung Kim with him. There is a person like this, but if we could make a drama on this person, that would be nice.
Kuna mtu kama huyu, kama tukitengeneza kama hiyo igizo lake, nafikiri itakuwa nzuri.
And I explained about his life. Then the president of the broadcasting station, he told me,
Alafu huyu rais wa hicho kituo akaniambia,
he said, I think instead of making a series or drama on him, I think it would be better to make a film on him.
akasema badala ya kutengeneza kama hiyo igizo ni bora kutengeneza filamu kuhusu hiyo.
That's why we made a film on his life.
Ndio maana akatengeneza filamu kuhusu maisha yake.
With the film, we were traveling around the world to actually show people this movie.
Na hiyo filamu amekuwa akisafiri duniani kote akiwaonyesha watu hiyo filamu, hata kule magereza mengi Kenya.
And in every prisons in Kenya, Pastor Ki-sung Kim, he went to those prisons, gave lectures in those prisons, and he started theology school there.
Mchungaji Kim Gisang alienda magerezani kote na akitoa kama mahubiri kwa hizo magereza, akaanzisha shule ya theolojia kwa sababu hawezi kuwa kule kila mara zote.
Because he cannot be there all the time. He received sponsorship from one company. He donated the televisions.
Akapata udhamini kutoka kampuni moja, akaweza kuchangia kama vituo vya, akachangia kama television na akasambaza hizi television katika Gereza zote Kenya.
He donated the television to all prisons in Kenya. These prisoners, they didn't have television in their prison, but they're now watching news and good things on TV. They keep their TV on.
Na kwa sababu wakati ule hawawezi kuona habari, lakini saizi kupitia hizi television
So online they were watching these sermons on the Bible.
wanaweza kuona haya mahubiri ya Biblia mtandaoni.
So that's how these prisons in Kenya turned into theology schools.
Ndio maana sasa haya magereza yamebadilika kuwa shule ya theolojia.
Every morning they would have Bible studies.
Kila asubuhi wanakuwa na masomo ya Biblia, na wakishahitimu kutoka shule ya theolojia, na kuna watu ambao walikuwa gerezani,
So when they graduate from theology school, there are people who are in prison, who are sentenced to life imprisonment, but their heart changed so much.
maisha yao yaliweza kuhukumiwa kukaa kama kule gerezani.
And they also ordained those prisoners who are sentenced to life imprisonment.
Hata wakati ule maisha yao yanabadilika.
Usually when they're in prison, they would mock other prisoners.
Hata wale wanaokuwa gerezani miaka yao yote wanaweza kuodeniwa, hata wakati ule katika magereza yote ya Kenya.
But in Kenyan prison, it was not the case. Those life sentence prisoners, they would be so kind.
Na watu ambao wamehukumiwa maisha gerezani wako na unyenyekevu maisha yao, kwa sababu wataishi tu gerezani.
And the crime rate dropped radically in the prison. Now this education is spreading out to the whole world now.
Na kwa sababu hiyo elimu inaenda duniani kote sasa.
And this time too, we have what we call chaplain in the United States.
Hata wakati huu tuna watu wanaoitwa chaplain kule Marekani.
Person in charge of the Chaplain Association February last year.
Mtu ambaye anahusika na hawa chaplain mwaka uliopita mwezi wa pili
He was in Atlanta, but to see me, he drove 5 hours to come to see me.
alikuwa Atlanta ili kuniona mimi, aliendesha masaa 5.
As we talked, he received the forgiveness of sin.
Hata wakati ule tulipokuwa tukiongea akapokea msamaha wa dhambi.
And he gave the certificate of chaplain to 38 pastors in our mission.
Na alipatia cheti cha chaplain kwa wachungaji 13 wa huduma yetu.
So our pastors, they can go to prisons in the United States and preach the word.
Na wachungaji wetu wanaweza kwenda magerezani Marekani wakahubiri neno, na kwa sababu hii elimu ni nzuri sana
Because the education was so good, for those prisoners who have taken our courses,
kwa hawa wafungwa wote ambao wamechukua hii kozi yetu,
they passed this law where they will reduce their sentence by 10 days. They don't want to spend even one more minute in the prison.
wakifaulu kama wanapunguziwa kama hiyo muda wa kukaa gerezani. Kwa hiyo wakati ule wanapunguziwa ingawa ni wafungwa.
As they reduce their sentence, all of them, they will take the Bible classes.
Na kwa sababu wanapunguziwa hiyo muda, wote wanachukua kama hiyo masomo ya Biblia.
And now we are trying to work in most prisons in the United States.
Saizi kama hiyo elimu inaendelea sana kule Marekani.
In Kenya, many prisoners are changing seeing the film that we made.
Hata kule Kenya wafungwa wengi wamebadilika kupitia hii filamu ambayo tumeitengeneza.
When you get into the life of spiritual life,
Unapoingia katika maisha ya rohoni,
people, they have differences.
watu wako na tofauti.
We're all different, but how are we different?
Sisi sote ni tofauti, lakini tuko tofauti namna gani?
Like the couple I mentioned earlier, because both of them were so good, they got divorced.
Kama huyu mume na mke, kwa sababu wote walifikiri ni wazuri, basi wakatalakiana.
Those who think that they are so good and smart and outstanding,
Wote wanaofikiri wao ni welevu, wanaelewa,
they will tend to trust themselves and live according to their thoughts.
wanakuwa na moyo wa kujiamini wenyewe na wanaishi kulingana na mawazo yao.
But those who think that they are weak and lacking, and the weaker they are, the more lacking they are,
Na wale wanaofikiria wao ni wadhaifu, wenye mapungufu, vile walivyokuwa na mapungufu,
they will try to keep their heart humble, and also they will try to break their hearts.
wanafanya mioyo yao wao wanyenyekevu na kuvunja mioyo yao.
And maybe even if it's the same person, he may be better than others, he may have better job than others, he may have better revenue than others, he may have better educated others, he may be outstanding, he may be recognized by other people.
Hata sawasawa ni mtu huyo huyo mmoja, unaweza kuwa bora kuliko mwingine, unaweza kuwa na kazi bora kuliko ingine, unaweza kuwa na elimu nzuri kuliko ingine, unaweza kuwa na uelewa na kutambuliwa na watu wengine.
Because other people recognizes him,
Kwa sababu watu wengi wanamtambua yeye.
it's very difficult for him to deny or break his heart.
Kwa hiyo ni ngumu sana kwa yeye kuweza kukana au kuvunja moyo wake.
But the more evil the person is, the more wicked the person is,
Lakini yule mtu ambaye ni mwovu,
it is easier for them to deny themselves.
ni rahisi sana kwa wao kuweza kujikana wao wenyewe.
I began to study about those people in the Bible.
Na nikaanza kusoma kuhusu hao watu wote katika Biblia.
There were so many people who received the forgiveness of sin reading the book.
Kuna watu wengi walipokea msamaha wa dhambi kupitia kusoma kitabu.
When I meet people who are going to church these days,
Hata watu wengi ingawa wanaenda kanisani siku hizi,
they would say that they've been in the church for 30, 40 years, but there are many people who have not received the forgiveness of sin yet.
wanasema wamekuwa kanisani kwa muda wa miaka 30, 40, lakini kuna watu wengi ambao hawajapokea msamaha wa dhambi.
A good church is not a church where we have good sermons.
Kanisa zuri sio kwamba ile lenye mahubiri mazuri.
A good church is a church where we can receive the forgiveness of sin.
Kanisa zuri ni lile kanisa ambalo tunaweza kupokea msamaha wa dhambi.
I talked about it many times.
Nimeongea mambo hayo mara nyingi.
In 2012, I went to Ghana.
Mwaka 2012 nilienda Ghana.
In Ghana, Accra, we held IYF World Camp.
Kule Ghana, mji wa Accra, tulikuwa na kambi ya dunia ya IYF.
As we're having the World Camp,
Tulipokuwa na hii kambi ya dunia ya IYF,
it was the first day of the camp, and the First Lady of Ghana came to deliver her message of congratulations.
na siku ya kwanza ya kambi, huyu mke wa rais alikuja kwa ajili ya kutoa hii ujumbe wa pongezi.
She is the First Lady of Ghana back then.
Alikuwa ni mke wa rais.
We invite the dignitaries to deliver the message for the young, young people, and it was so good for us.
Kwa hiyo tukaita watu maarufu ili watoe kama ujumbe wa pongezi kwa vijana. Ilikuwa ni njema sana kwetu.
And she was the First Lady, and she came to deliver a message of congratulations.
Kwa hiyo alikuwa ni mke wa rais, alikuja kwa ajili ya kutoa hiyo ujumbe wa pongezi kwa sababu rais alikuwa yuko na shughuli nyingi, si ndio?
Because First Lady is very busy, right? So usually after delivering their message, they would go back right away.
Kawaida baada ya kutoa hii ujumbe wa pongezi huwa wanaondoka hapo hapo, lakini akaja na akakaa kando yangu.
But she came back to her seat and she sat next to me. She stayed there until the end of the program after 2.5 hours.
Na alikaa hapo hadi mwisho wa ratiba yetu masaa mawili na nusu.
And the program was over, and everybody else went back.
Baada ya ratiba kuisha, kila mmoja aliondoka.
But she accosted me and said,
Alafu akaja karibu yangu akaniambia,
"Pastor, I've got something to tell you."
mchungaji, kuna kitu nataka kukwambia.
"What is it? Please tell me."
Kitu gani iko? Tafadhali niambie.
The First Lady told me,
Huyu mke wa rais akaniambia,
"Pastor, the president, he's not doing well.
mchungaji, rais haendelei vizuri.
Could you please pray for the president?"
Tafadhali unaweza kuomba kwa ajili ya rais?
Sure.
Nikamwambia hakika.
The following day, the First Lady came with some cars,
Siku iliyofuata mke wa rais akaja na magari.
went to the presidential palace with the First Lady, and we met the President John Atta Mills.
Tukaenda ikulu ya rais na mke wa rais, tukaonana na Rais John Atta Mills.
President John Atta Mills, the president of Ghana, he's recognized as one of the most faithful president in Ghana.
Huyu Rais John Atta Mills ni rais wa Ghana, anajulikana kama rais mwaminifu katika nchi ya Ghana.
It's not easy for a president to, take part in the worship, but he would always take part in Sunday worship.
Na kila wakati alikuwa avuki kwenda kama ibada ya Jumapili, lakini alikuwa anaumwa.
But he met me. And the president told me,
Na huyu rais akaniambia,
"Pastor, this morning when I got up from the bed,
mchungaji, asubuhi hii nilipoamka kutoka kitandani nikafikiria mimi mwenyewe.
I thought to myself, I wondered how long would I be able to live from today on.
Nilikuwa nikihangaika nitaishi muda gani hadi wakati huu.
My personal physician has been taking care of me since long time ago,
Daktari wangu binafsi alikuwa akiniangalia tangu zamani, lakini ugonjwa wangu haukuweza kutibiwa vizuri.
but my disease is not being treated well. This morning, as I opened my eyes from the bed, I thought
Asubuhi hii nilipoamka, nilipofungua macho yangu kitandani nikafikiria
maybe at maximum I would have maybe 5 more days to live.
labda kwa kiwango cha juu na siku 5 tu za kuweza kuishi, kwa sababu kimwili siko vizuri.
It was not physically well. Even then, as I was talking to him, he was leaning against the chair that he was sitting on. It was a long chair.
Wakati huo, hata wakati ule tulipokuwa tukiongea, alikuwa amekaa katika kiti chake
And he said, I've been in the church for a long time.
na akasema, nilikuwa kanisani kwa muda mrefu,
Because I'm a human being too, I've committed sins too.
kwa sababu mimi ni mwanadamu pia ninatenda dhambi pia,
But I have not received forgiveness of sin yet.
lakini sijapokea msamaha wa dhambi bado.
This morning, I'm so afraid.
Asubuhi hii ninaogopa sana,
But you're so welcome, Pastor.
lakini mchungaji, nakaribisha sana.
There are many people going to church today in Korea.
Watu wengi leo wanaenda kanisani Korea.
If there's anyone who has received a forgiveness of sin exactly, he's really a happy, happy one.
Kama yule aliyepokea msamaha wa dhambi, kwa hakika huyu ndio mwenye furaha.
Even myself, before receiving forgiveness of sin, I called myself sinner.
Hata kama mtoto wangu hajapokea msamaha wa dhambi, namuita mwenye dhambi.
Even my pastor, even my elder called themselves sinners.
Hata wachungaji, wazee wa kanisa, kila mmoja anajiita yeye ni mwenye dhambi.
And everybody else called themselves sinners. But through the Bible, I came to receive forgiveness of sin.
Lakini kupitia Biblia niliweza kupokea msamaha wa dhambi.
I talked to the president.
Nikaongea na rais.
President John Atta Mills, he was of an age with me.
Rais John Atta Mills alikuwa na umri mkubwa kuliko mimi.
He was also born in 1944.
Pia yeye amezaliwa mwaka 1944.
But he thought that he could only live for another 5 days.
Lakini alifikiria tu anaweza kuishi siku 5 tu.
I'm not regretting anything.
Sikujutia kitu chochote,
But one thing that I'm sorry about is that I've not received forgiveness of sin.
lakini kitu ambacho niko na thamani nacho ni kwamba sikupokea msamaha wa dhambi.
Because if I have sinned, I wouldn't be able to go to heaven, I think. So because of that, I'm afraid.
Inamaanisha kama ni mwenye dhambi siwezi kwenda mbinguni. Hicho ndicho kinaniogopesha.
He was a president, but he was being honest with me about his heart.
Alikuwa ni rais, lakini alikuwa kama mtu,
I had a conversation with the president.
alikuwa kama mwaminifu kwangu. Tukawa na mazungumzo na rais.
Mr. President, how did you come to know that you're a sinner?
Bwana rais, umejuaje kama we ni mwenye dhambi?
He gave a simple answer saying, I sinned, so am I not a sinner?
Akanipatia jibu rahisi tu, ninatenda dhambi.
Actually, that's not true.
Je, mimi si mwenye dhambi? Nikamwambia hata hivyo hii si kweli.
Then the president was very surprised.
Alafu rais akashangazwa sana, akauliza swali.
I asked him a question. Mr. President, in which country the sinner, the criminal, judges his own sin?
Mheshimiwa Rais, katika nchi gani mhalifu anajihesabia dhambi zake mwenyewe?
Imagine you are the one sinned and you say, oh, I'm going to be in prison for 3 years or 4 years. We don't say that.
We unasema mimi ni mwenye dhambi, nitaenda gerezani miaka 2 3.
When we sin, there is a judge who judges us.
Hatusemi kama hivi. Kama wewe ni mwenye dhambi, hakimu ndiye anayehukumu.
Even in the worldly laws, we have this judge who judges our punishment.
Hata katika ulimwengu tuna mahakimu ambao wanahukumu kama adhabu zetu, makosa yetu.
Even when we sin against God, we have this judge who judges our punishment too.
Na kama tumetenda dhambi mbele ya Mungu, kuna huyo hakimu anayetuhukumu sisi pia.
Then the president, he was convinced and said, oh, that's true.
Alafu rais akaweza kama kushaurika, akasema hii ni kweli.
And the president, you said you committed sin, so you're a sinner.
Rais unasema wewe ni mwenye umetenda dhambi ndio maana ni mwenye dhambi.
And you say you are going to hell because you sinned. But actually, that's not true.
Hata hivyo umesema utaenda kama ni mwenye dhambi, hata hivyo sio kweli.
Well, I see what you mean. That's true.
Ni inamaanisha nini sio kweli?
Mr. President, have you happened to see the judgment statement of your sin?
Bwana Rais, je, ushawahi kuona hii hati ya hukumu ya dhambi yako?
Did you talk about the judgment statement of my sin?
Je, kuna hati ya hukumu ya dhambi zangu?
Yes, Mr. President.
Ndiyo, Mheshimiwa Rais.
I have not seen it before.
Sijawahi kuiona hiyo.
Would you like to see it?
Je, unataka kuiona hiyo?
Sure, but where is it?
Kwa hakika ndiyo. Iko wapi hiyo?
Yes, it's in the Bible.
Nikamwambia iko tu katika Biblia.
Would you like to see it?
Je, unataka kuona?
Yes, I would, he said.
Ndiyo, ninataka, akasema.
I opened the Bible.
Nikafungua Biblia.
I opened my Bible to Romans 3, verse 23 and 24.
Nikafungua Biblia yangu Warumi sura 3 mstari wa 23 na 24.
Romans 3, verse 23 says, For all have sinned and come short of the glory of God.
Warumi 3:23 inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Verse 23 says that we have sinned, therefore we have came short of the glory of God. We cannot go to heaven.
Mstari wa 23 inasema tumetenda dhambi, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, hatuwezi kwenda mbinguni.
We have verse 23 and 24.
Lakini kuna mstari wa 23 na mstari wa 24.
In verse 23 it says we have sinned and we have the sins.
Wa mstari wa 23 inasema tu wenye dhambi tumetenda dhambi, lakini mstari wa 23 hakuna Yesu.
But in verse 23 there is no Jesus. But in verse 24,
Lakini mstari wa 24,
although we are still sinner, we have sinned,
ingawa ndiyo tu wenye dhambi bado ni wenye dhambi, lakini hapo kuna Yesu hapa.
but there comes Jesus here. It is clear that we have sinned
Ni wazi kwamba tumetenda dhambi
through the redemption that is in Christ Jesus.
kupitia ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
You know, here the Korean is a little confusing, but it's not, we are not talking about arresting, but we are talking about redemption.
Katika hiki Biblia ya Kikorea izungumzii kuhusu pumziko, lakini inazungumzia kuhusu ukombozi.
It is forgiving and saving, so it is redemption, redeeming.
Inamaanisha kusamehewa na kukombolewa, ndiyo maana ya ukombozi.
So Jesus Christ redeemed us from our sins.
Yesu Kristo alitukomboa kutoka katika dhambi zetu, sio kwamba alitupumzisha.
Doesn't mean he arrested us, but he was punished in our place.
Inamaanisha yeye aliadhibiwa badala yetu.
As a result, our sins are forgiven. That's what the Bible says.
Hii ndiyo matokeo ya dhambi zetu kusamehewa.
Therefore, by the grace of God,
Biblia inasema hivyo hivyo. Kwa neema ya Mungu
when you say grace, it's priceless. We didn't work for it. We didn't deserve it.
tunaposema kwa neema inamaanisha
Pricelessly, for free of charge,
bila kama kulipa chochote, ni bure.
although without doing anything for our forgiveness of sin,
Ingawa tukufanya kitu chochote kwa ajili ya mshahara wa dhambi zetu,
We are justified by God.
Tumehesabiwa haki na Mungu.
Mr. President.
Mheshimiwa Rais,
This is the judgment statement of your sin from God.
hii ndiyo hati ya hukumu kuhusu dhambi zako ya Mungu.
That day, the president, he was so amazed.
Na siku hiyo rais alistaajabu sana, mchungaji.
Pastor. So this is a judgment statement for me, right?
Hii ndiyo hati ya hukumu ya dhambi kuhusu mimi.
It means God declared me righteous.
Inamaanisha Mungu ananiita mimi ni mwenye haki, inamaanisha dhambi zangu zimesamehewa.
It means my sins are forgiven. Oh, then my sins are forgiven then.
Oh, dhambi zangu zimesamehewa hivyo.
The president, he was so happy.
Rais alikuwa na furaha sana.
And I read out one more verse in the Bible.
Na nikamsomea mstari mmoja zaidi katika Biblia.
I read 1 Corinthians chapter 6 verse 10.
Nikamsomea Wakorinto wa kwanza sura 6 mstari wa 10.
Nor thieves, nor covetous, nor drunkards, nor revilers, nor extortioners shall inherit the kingdom of God.
Wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
Here too, verse 10 says, we have all sinned, we cannot go to the kingdom of God.
Mstari wa 10 hapa anasema sote tumetenda dhambi na hatuwezi kuingia ufalme wa mbinguni, ni kama tu sawasawa na Warumi 3:23.
It is exactly like Romans 3 verse 23. But if you come to verse 11, it is exactly like verse 24 of Romans chapter 3.
Lakini ukija mstari wa 11 ni sawasawa na Warumi 3:24, anasema na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii,
And such were some of you, it means you have committed these sins. But in the name of the Lord Jesus,
lakini kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kwa Roho wa Mungu wetu,
by the Spirit of our God, but ye are washed, but ye are sanctified, but ye are justified.
lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki.
The Word of God says your sins are washed. You are sanctified.
Inamaanisha neno la Mungu nasema dhambi zetu zimeoshwa, umetakaswa, umehesabiwa haki, asema Bwana.
You are justified, saith the Lord. Mr. President, this is the judgment statement of your sin from God.
Bwana Rais, hii ndiyo hati ya hukumu ya adhabu ya dhambi ya Mungu, sio maneno ya mchungaji Ock Soo Park.
This is not the word of Pastor Ock Soo Park. It says the word of God.
Ili ni neno la Mungu.
God has already judged our sins
Mungu alishahukumu dhambi zetu
because Jesus was punished in our place for our sins.
kwa sababu Yesu alisulubiwa badala ya dhambi zetu.
There's no more sin left for us to be punished for.
Kwa hiyo hakuna njia tena sisi kusulubiwa tena, kwa sababu dhambi zetu zimesamehewa kupitia Yesu, tumehesabiwa haki, tumetakaswa, Mungu anasema.
That's when our sins are forgiven through Jesus, and we are justified. We are sanctified, the Bible says. The president, he was so moved.
Rais moyo wake
He talked to himself.
ulisongezwa sana, akajinenea yeye mwenyewe.
Yes, I'm justified.
Ndiyo, nimehesabiwa haki, nimetakaswa, nimeoshwa.
I'm sanctified. I'm washed. The president, he was so touched.
Rais aliguswa sana, hakuweza kuelezea hii furaha.
He didn't know how to express that gratitude. Mr. President, this is not what Pastor Ock Soo Park is saying.
Bwana Rais, hayo sio maneno ya mchungaji Ock Soo Park anasema.
All the 66 books of the Bible, they are the words of God.
Vitabu 66 vyote vya Biblia ni maneno ya Mungu.
Because God has already judged your sins.
Mungu tayari amehukumu dhambi zako.
As Jesus was punished for your sins,
Kama Yesu aliposulubiwa badala ya dhambi zako,
Jesus has been punished for all your sins.
Yesu Kristo alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zako zote.
Therefore you are righteous.
Hivyo wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu, hivyo umeoshwa.
Therefore you are holy. Therefore you are washed. The president, he was so touched.
Rais aliguswa sana.
Now I'm holy.
Sasa mimi ni mtakatifu, sasa nimeoshwa, sasa mimi ni mwenye haki.
Now I'm washed. Now I'm righteous. If God says so, then I am.
Kama Mungu anasema hivyo, hivi ndivyo nilivyo hivyo.
If God says I'm righteous, then I'm righteous.
Mungu akisema mimi ni mwenye haki, hivyo mimi ni mwenye haki.
God says I'm holy, then I'm holy.
Kama Mungu akisema mimi ni mtakatifu, mimi ni mtakatifu.
If God says I'm washed, then I'm washed.
Kama Mungu anasema mimi nimeoshwa, nimeoshwa.
Just a little while ago, he was afraid of his sin and of his death.
Muda kidogo tu alikuwa akiogopa kwa sababu ya dhambi na kifo chake, lakini alikuwa na furaha sana wakati huo.
But he was so happy then. He was so excited to know this.
Alikuwa na furaha sana kujua jambo hili.
He couldn't hold his emotion.
Hakuweza kuzuia au kushikilia hisia zake.
But he was gently thankful and he was moved.
Alikuwa mpole na shukrani, alafu moyo wake uliguswa.
And after a little while, he said, I'm not feeling well now, so I want to take a rest.
Alafu baada ya muda akasema, sasa sijisikii vizuri, nataka kupumzika.
Please do.
Nikamwambia tafadhali unaweza.
Let me pray for you, Mr. President.
Nikamwambia ngoja nikuombee Mheshimiwa Rais.
Holding his hand, I prayed for him.
Nikashika mikono yake nikamwombea.
And we called the first lady and his personal physician.
Akamwita mke wa rais na huyu daktari wake binafsi, akamweka katika kitanda.
And they assisted him to bed.
And the first lady gave us a ride and brought us back to our campsite.
Alafu mke wa rais akatuendesha akatupatia nafasi hadi kurudi katika kambi.
And 4 hours later,
Baada ya masaa 4 mke wa rais akapiga kupitia simu yangu.
the first lady called us by phone. And she said that in order to join the eternal kingdom of God, he was just called by the Lord Jesus, she said.
Akasema ili aweze kuingia katika ufalme wa mbinguni, Yesu Kristo amemwita katika ufalme wa mbinguni.
She quietly told me that on phone without crying.
Kwa kimya alikuwa akiniambia bila kulia.
I met the president before his death, and I could not forget this.
Nilikutana na rais kabla ya kifo chake, siwezi kusahau rais wa Ghana, Rais John Atta Mills.
President of Ghana, President John Atta Mills. I believe that I will meet him in the kingdom of God.
Ninaamini nitaonana naye katika ufalme wa mbinguni.
And the following year, the same period of the same time of around the year, I went to the Ghana.
Na mwaka huo uliofuata, muda kama huo, nikaenda Ghana.
Following year, they were celebrating.
Wakati huo wakikuwa wanasherehekea,
They were having the memorial of the king, the president who died.
walikuwa na kumbukumbu ya rais ambaye alikufa, na hawa waandishi walijua mimi ni mtu wa mwisho kukutana na rais.
Because reporters, they knew that I was the last one to meet the president before his death. They came to interview me to ask me how he received forgiveness of sin and how he was born again.
Wakaja wakaniuliza namna gani aliweza kupokea msamaha wa dhambi, namna gani alizaliwa mara pili.
And I explained all that, how he went to kingdom of God.
Wakati ule nikaelezea vile ameweza kuingia katika ufalme wa mbinguni.
You know, the people who were before death.
Watu ambao wamesimama mbele ya mauti.
For my father, he received salvation before 3 days before his death.
Baba yangu alipokea msamaha wa dhambi siku 3 kabla ya kufa.
There are people who receive forgiveness of sin when they are on the verge of their death.
Watu wanapokea msamaha wa dhambi katika hali ya kifo.
What I would like to talk about today,
Kitu gani nataka kuongea leo?
we all have different hearts.
Wote tuko na mioyo tofauti.
There are people who succeed, and there are people who think that they are good and outstanding.
Kuna watu ambao wamefanikiwa, kuna watu wanaofikiria wao ni wazuri katika kuelewa.
There are people who are arrogant and high-minded.
Watu ni viburi.
It would be so hard for them to break their heart and deny their thoughts.
Ni ngumu sana kwa wao kuvunja mioyo yao na kukana mioyo yao, kama huyu mwanamke wanawake wa manabii.
The wife of the sons of the prophets, her husband went to join the missionary school, wanting to learn faith from the man of God.
Mume wake alienda kujiunga na shule ya mission wakati ule anataka kujifunza neno la Mungu.
With her two sons, she went to the missionary school with her husband, and they were learning faith.
Na watoto wake wawili walienda katika shule ya mission wakaweza kujifunza imani.
Because her husband loved God with all his heart, he was so sincere.
Kwa sababu mume wake alikuwa kama na moyo wa uaminifu, wakati ule alikuwa anajifunza, lakini huyu mke hakuwa na moyo wa kujifunza, alimfuata tu mume wake.
But she was not much interested about the spiritual life. She just followed her husband to the missionary school. She just liked the world, and she liked the materials.
Alikuwa tu anapenda ulimwengu, anapenda tu vitu.
She could not express all her heart to her husband. She had no choice but to join her husband, so she went to missionary school.
Hakuweza kuelezea moyo wake wote kwa mume wake, lakini wakati ule alimfuata tu mume wake, na siku moja mume wake ghafla akafa.
And one day her husband died all of a sudden. Even when her husband was alive, it was not easy for her to stay in the missionary school.
Hata wakati ule mume wake alipokuwa hai, hata ilikuwa rahisi kuweza kukaa katika shule ya mission, lakini saizi mume wake amekufa, kuweza kukaa tena.
Now that her husband died, she could not stay in the missionary school anymore. So with two of her sons, she left the missionary school.
Basi yeye na watoto wake wawili wakaacha hii shule ya mission.
So in order to run her own business and make money, she made a loan.
Hata wakati ule ili aweze kuwa na biashara, akaweza kukopa mkopo ili afanye biashara, lakini hakuweza kuendesha katika hii biashara.
She borrowed money, but it was not easy to run her own business. There are some people who are good at running business,
Kuna watu ambao ni wazuri katika kuendesha biashara, lakini yeye kuendelea alipoteza pesa na hilo deni lake likakuwa kubwa.
but she kept losing money. The debt was growing. The creditors came to ask for the money, but she had no money to give them the money.
Alafu mwenye deni wake akaja kumuomba pesa zake, na alikuwa ana pesa ya kumlipa, akamwambia nipatie mwezi mmoja, tafadhali nakuomba.
Please wait for 1 month. Please, I beg you. After 1 month, they would come back, but she had no other way to pay the debt.
Baada ya mwezi mmoja alirudi, lakini hakuwa na njia ya kulipa hilo deni.
One day the creditors came and said,
Alafu huyu mdeni wake akamwambia, mama, utaenda kunilipa lini?
ma'am, when are you going to pay me back? One more month, please.
Mwezi mmoja tafadhali.
Okay, I can wait for another 1 month.
Sawa, nitasubiri mwezi mmoja mwingine.
So then tell me about it. What are you going to do for this one more month that you have?
Je, uniambie utaenda kufanya nini kwa mwezi huu mmoja uliokuwa nao?
I'm going to do anything possible to pay you back.
Nitaenda kufanya kila kitu kiwezekanacho ili nikukulipe.
You've told me the same thing several times already.
Umesema mambo hayo hayo mara nyingi tayari.
Okay, that's good.
Hii ni sawa.
I'll wait for you for another 1 month.
Tafadhali nakuomba mwezi mmoja zaidi.
And after 1 month, you are going to pay me back.
Je, baada ya mwezi mmoja utaenda kunilipa?
But I think it is almost impossible for me to get my money back from you.
Lakini naona kama jambo haliwezekani kupata pesa yangu kutoka kwako, labda nikusamehe, lakini nitakupatia mwezi mmoja zaidi alafu nilipe.
It doesn't mean I can forgive you. I'll wait for another 1 month and you pay me back. And I won't say anything about it.
Hakusema chochote kuhusu hilo.
If you don't pay me even then,
Kama wakati huo usiponilipa,
I'll come to take your two sons and sell them as slaves so that I could get my money back.
nitakuja nichukue watoto wako wawili niwauze kama watumwa ili nipate pesa zangu.
I think if you sell your two sons, then I'll be able to get my money back.
Kama nikiuza watoto wako wawili nitaweza kurudisha pesa yangu.
She didn't know what to do.
Hakujua afanye nini.
She had only 1 month left.
Alikuwa tu na mwezi mmoja umebakia.
She had no means to make that amount of money.
Hakuwa na njia ya kuweza kutengeneza kiasi hicho cha pesa.
And the day was getting closer,
Alafu siku zikawa zinakaribia
and her two sons were about to be sold as slaves.
na watoto wake wawili walikuwa wanakaribia kuuzwa kama watumwa.
And she began to murmur her husband who died. She thought this way or that way, but she had no other way.
Akaanza kunung'unika kwa mume wake aliyekufa, akaanza kufikiria hivi na vile, lakini hakuwa na njia yoyote.
And as
Na mwishowe
her last chance, she came to see Elisha, the man of God.
nafasi yake ya mwisho akaweza kuja kumuona huyo Elisha mtu wa Mungu.
Before then, she wondered, praying doesn't mean anything.
Lakini wakati huo alikuwa hafanyi chochote, lakini kwa sababu hakuwa na njia nyingine,
But she had no other way. She went to see the man of God, Elisha, and explained the situation where her two sons could be sold as a bondman.
akaenda kumuona mtumishi wa Mungu, akamwelezea hali yake na watoto wake wanauzwa.
Elisha, the man of God, said quietly, "What can I do for you?
Alafu huyu Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
What do you have in your house?"
Akamwambia, uko na nini nyumbani kwako?
Then the woman said,
Huyu mwanamke akasema, nyumbani kwangu niko tuna hii chupa ya mafuta.
"In the house of your maidservant, I only have a pot of oil." "That's okay, that's enough.
Hii ni sawa, hii inatosha.
Can you go to your neighborhood and borrow as many vessels as possible
Je, unaweza kwenda kwa majirani zako na uazime vyombo vitupu vingi, alafu uko na watoto wawili, ufunge mlango, alafu uweze kumimina mafuta katika hivyo vyombo vyote?
with your two kids? And you shut the door and you pour the oil into those vessels." She could not understand.
Hakuweza kuelewa.
A pot of oil.
Chupa ya mafuta?
And why does she need so many vessels?
Kwa nini nahitaji vyombo vingi?
She only have a pot of oil.
Niko tuna chupa ndogo ya mafuta.
And even if she tried to fill up those vessels, it would just fill it just that much.
Hata kama akijaribu kujaza mafuta haitofika kiasi hicho.
And that's how she was supposed to say.
Hivi ndivyo alitakiwa aseme.
But she could not say that anymore,
Lakini hakuweza kusema jambo hilo zaidi, kwa sababu hakuwa na njia nyingine zaidi ya hii.
because she had no other way but this. Before then, she lived according to her good thoughts.
Kabla ya hapo alikuwa akiishi kulingana na mawazo yake mazuri,
Because then she had no other way. Although she could not understand this,
lakini wakati kwa sababu hana njia nyingine, ingawa hakuweza kuelewa,
she abandoned her heart and she went to borrow those vessels outside.
akaacha kama moyo wake na akaenda kuazima vyombo vitupu, alafu akafunga mlango kwa nje na akaanza kumimina mafuta katika hivyo vyombo vyote.
And she shut the door from inside and she began to pour with the pot of oil into those vessels. She kept pouring, but the oil kept coming out.
Kuendelea alikuwa akimimina, lakini mafuta alikuwa anakuja tu.
"Mom, look, the oil keeps coming out. The vessels are all filled."
Mama, mafuta yanaendelea kuja, vyombo vimejaa.
Yeah, the lady knew.
Alafu huyu mwanamke akajua, akaanza kulia.
She began to cry. "God, I was so faithless.
Bwana, nilikuwa si mtu mwaminifu, nilikosa, niliweza kwenda kinyume na wewe, nilikuwa na kuchukia wewe.
I disobeyed you, Lord. I left you because I hated you. But even when I pour this oil, this keeps coming out.
Lakini ingawa ninamimina ya mafuta, mafuta bado yanatoka.
Mom, look, it's all filled.
Vyombo vyote vimejaa, mama, lete chombo kingine.
Bring me another vessel." And she kept pouring, and the oil kept coming out.
Kuendelea na mimina na mafuta kuendelea yanatoka.
And she was so surprised.
Alishangazwa sana.
She was faithless. She was so fleshly.
Alikuwa sio mwaminifu, alikuwa mtu wa mwilini.
She thought nothing would work out when she works.
Alikuwa afikiri chochote anapoamka.
And when her heart crumbled down,
Moyo wake uliposhuka chini,
now the only way left for her to follow the instruction of the man of God.
saa hizi njia iliyobaki ni kufuata tu maelekezo ya mtumishi wa Mungu.
If it were like before, she would say, "No, it doesn't make sense. I'm just pouring this oil in the pot."
Kama zamani angesema hapana, nitamimina mafuta tu hapo, lakini aliacha mawazo yake, ingawa haionekani inaleta maana, lakini alifuata neno la mtumishi wa Mungu.
And she abandoned all her good thoughts. All these sounds like nonsense. She followed the word of the man of God. In every vessels, it was filled up. They were filled up with oil.
Na kila chombo kiliweza kujawa na mafuta.
When this woman thought that she was good and smart,
Huyu mwanamke alipofikiria yeye ni mwelevu, hakuweza kumtafuta Mungu.
she didn't have to seek God. She didn't have to pray to God.
Hakuwa anamuomba Mungu.
She just lived according to her thoughts.
Alikuwa akiishi tu kulingana na mawazo yake, lakini alipokuwa hana njia,
But when she had no more ways, although it did not fit her thoughts, she followed the word of God.
ingawa haikuendana na mawazo yake, alifuata neno la Mungu.
And there she could see God working.
Na aliweza kuona Mungu akifanya kazi.
The room was full of those filled vessels.
Na hiyo chumba zilijawa na chupa zote hizo, na kila chombo kilijawa na mafuta.
Each vessels were filled up with oil. God, thank you.
Bwana, asante.
She went to see the man of God, Elisha.
Akaenda akamwona mtumishi wa Mungu Elisha.
Then Elisha said,
Alafu Elisha akamwambia,
"Go and sell those oil and pay your debt and try to live with your sons with the rest."
nenda na ukauze hayo mafuta, alafu uweze kuishi na hayo yaliyobaki.
She didn't have to sell her children, and she could live well from then on.
Wakati anaweza kukaa na watoto wake na wakaishi vizuri, kwa sababu Mungu amempatia neema hiyo.
Well, God bestowed such grace upon her. Before then, she did not know this grace of God.
Kabla alikuwa hajui kuhusu hiyo neema ya Mungu, alikuwa akiishi tu kulingana na mawazo yake.
She just lived according to her thoughts. When we have arrogant hearts,
Tunapokuwa na mioyo ya kiburi, wanaishi kulingana na mawazo yao.
they would live according to their thoughts. When they don't understand the word of God, they wouldn't follow the word. But those who are humble,
Wanapoweza au usipoelewa neno la Mungu hawafuati neno la Mungu, lakini wale wanyenyekevu, Mungu anataka kutengeneza mioyo yetu ya wanyenyekevu.
God keeps making our heart humble. Then He let us do some mistakes. He let us fail in our business.
Anaruhusu tufanye makosa, tushindwe katika biashara yetu, tupitie ugumu pia.
He let us go through difficulties as well. So when our heart becomes humble and empty,
Mioyo yetu inapokuwa kama mitupu hata ya unyenyekevu, tunaweza kufuata neno la Mungu kuliko mawazo yetu.
we can then follow the word of God more than our thoughts. But while we think that we are good and outstanding,
Lakini tunapofikiria sisi ni waelewa vizuri,
we would only follow God within the boundary of our understanding.
tunaweza kumfuata Mungu katika mipaka ya uelewa wetu tu, lakini hatuwezi kufuata kile tusichokielewa.
We wouldn't be able to follow what we cannot understand. It's only a pot of oil. Even if you try to pour it, it's nothing but a pot of oil.
Ni chupa tu ya mafuta, hata tukifanya hivi ni chupa tu ya mafuta.
But when she failed in everything, when she had no other way, she could then follow the word of God.
Aliposhindwa kwa kila jambo, alipokuwa ana njia nyingine, wakati ule aliweza kufuata neno la Mungu.
So when our heart is high,
Mioyo yetu inapokuwa juu,
because we are going to go against God, so from time to time, He try to make our heart humble.
kwa sababu tunaenda kinyume na Mungu, kwa hiyo Mungu muda hadi muda kufanya mioyo yetu iwe kama minyenyekevu, anaruhusu ugumu ili tuamini neno kupitia mioyo minyenyekevu, na tunaweza kupokea baraka kama huyu mwanamke.
He let us go through difficulties so that we will be able to believe the word of God with humble hearts and receive the blessing just like this woman. If we believe God,
Kama tukimwamini Mungu,
we can receive all the blessings from God.
tunaweza kupokea baraka zote kutoka kwa Mungu.
I saw many, many people have changed just like this woman after believing God.
Nimeweza kuona watu wengi wakibadilika kama huyu mwanamke, mioyo yao ikibadilika.
And those who are humble, they wouldn't believe their thought, but they will believe God.
Wote walio wanyenyekevu hawaamini mawazo yao, wanaamini neno la Mungu, lakini wale viburi wanaamini mawazo yao kuliko Mungu.
But those who are arrogant, they would trust their thought more than God. That is why we have to abandon our thought.
Hivyo ndio maana tunahitaji kuacha mawazo yetu, na kama tukiweza kukubali na kuamini neno la Mungu, tutaweza kuishi maisha ya baraka.
And if you're able to accept and believe the word of God, you'll be able to live blessed life. Let us pray.
Tuombe.
Holy Father God, although we may not understand,
Baba yetu mtakatifu, ingawa tusingeweza kuelewa,
the wife of the sons of the prophet believed the word of God.
huyu mwanamke wa wana wa manabii aliamini neno la Mungu.
Before then, she lived according to her thoughts, and she could not do that before.
Kabla alikuwa akiishi kulingana na mawazo yake tu, asingefanya hivyo.
Please humble our hearts so that we could believe you, Lord.
Tafadhali unyenyekeze mioyo yetu, tunakuamini wewe Mungu.
Let us all be blessed through you.
Wote tuweze kubarikiwa kupitia wewe, tuweze kupokea neema yako Bwana.
Let us receive your grace, Lord. Let us live brighter and more radiant life through you, Lord.
Yo tuishi maisha angavu na maisha masafi mbele yako Bwana.
In the heart of all the young people who are here, let them receive your grace, Lord.
Ndani ya mioyo ya vijana wote walioko hapa waweze kupokea neema yako.
We thank you, Lord.
Tunakushukuru Bwana.
In Jesus' name we prayed.
Katika jina ya Yesu nimeomba, amen.
Amen. Thank you very much, everyone.
Asante sana kila mmoja.